Mtazamaji na msikilizaji, karibu sana tena sana katika mtandao huu wangu wa YouTube Somo Sifika Channel. Basi nakukaribisha kwa wewe ambao unasikia sauti yangu kwa mara ya kwanza. Mimi naitwa Mwalimu Alex Nyaga, mwalimu ambaye ni mpenzi, mwalimu ashiki, mwalimu ambaye anapenda Kiswahili. Lugha ya Kiswahili ni lugha nyepesi mno. Kumbuka kitengo hiki cha Somo Sifika Channel ni cha kuwaelimisha, kuwajuza, kuwafahamisha, kuwaburudisha, kuwatia motisha wote haswa wanaosema kwamba Kiswahili ni lugha ngumu. La hasha, Kiswahili ni lugha nyepesi, bora tu uweze kutawala ngeli kikamilifu. Basi mtazamaji na msikilizaji, nimekuwa nikifunza mambo kadha wa kadha. Basi siku ya leo niko hapa nikusomee insha moja ili niweze kukutia moyo, niweze kuburudisha zaidi kupitia insha ambayo naenda kusoma. Lakini kabla sijakusomea insha, nataka nikumbushe baadhi ya maswali machache ambayo nilikuwa nimeongea hapo awali. Najua kuna baadhi ya wanafunzi waliniambia kwamba mwalimu, kuna siku fulani ulifundisha kitu fulani na ni kama sikuweza kupata vizuri. Basi ningetaka nirudie mambo mawili matatu kisha niweze kusomea insha ya leo ambayo ni insha ya kukata na shoka. Basi tukazungumza kuhusu chakula, tukazungumza kuhusu chai. Nataka nikumbushe aina tatu za chai. Chai ya kwanza ni chai ambayo haina maziwa. Inaweza kuwa ni chokoleti, inaweza kuwa ni chai ya kahawa, inaweza kuwa ni chai ya majani, mradi tu haina maziwa. Ile chai ambayo haina maziwa inaitwa chai ya mkandaa. Chai ya mkandaa, yaani chai bila maziwa. Hiyo ni chai ya kwanza. Kwa hivyo mtazamaji na msikilizaji, tumesoma kwamba chai ya kwanza ni chai gani? Chai ya mkandaa, yaani chai bila maziwa. Chai ya pili inaitwa chai ya kilimbwa. Chai ya kilimbwa ni chai ambayo haina sukari. Sijui kama kuna baadhi ya watu ambao wanapenda chai bila sukari. Ile chai ambayo wanaita kwa lugha ya Kigiriki watu wanaita dufia. Hiyo dufia sasa ndio katika Kiswahili inaitwa chai ya kilimbwa, chai bila sukari. Naam, chai ya mwisho ni chai ambayo unaweza kunywa chai bila chochote, labda una mkate au una viazi vitamu, umekunywa tu chai tupu. Ile chai tupu tunasema ni chai ya mkono mmoja. Kwa hivyo mtazamaji na msikilizaji, nimekufundisha aina tatu za chai. Chai ya kwanza ni gani? Chai ya mkandaa ambayo ni chai bila maziwa. Chai ya pili, chai ya kilimbwa, chai bila sukari. Alafu chai ya tatu, chai ya mkono mmoja, kumaanisha chai bila kitafunio, chai tupu bila chochote kile. Hiyo ndio inaitwa nini? Chai. Na mwisho kabisa, yale ambayo nilikuwa nimezungumzia, nikaongea kuhusu chakula. Kuna aina nyingi sana chakula. Vyakula vinatupatia kitu kinaitwa virutubishi, nutrients, virutubishi. Kwa mfano, kuna vyakula ambavyo vinatupatia protini, kuna vyakula ambavyo vinatupatia vitamini na kuna vyakula vya wanga. Kwa hivyo kuna vitamini ambayo ni vitamins, alafu kuna protini ambayo ni proteins, alafu kuna vyakula vya wanga, carbohydrates. Basi nataka nikwambie kwamba ukitembea kule sokoni upate akina mama wamejaa pale kwenye barabara, wanauza vyakula mbalimbali, na mara nyingi sana unapata akina mama wamepanga foleni pale wakienda kununua vyakula vile. Kile chakula ambacho kinapikwa pale sokoni kisha mtu ananunua anaenda kukipika nyumbani, kile chakula kinaitwa kapile. Kapile kumaanisha ni chakula ambacho kinapikwa ama kinauzwa wapi? Sokoni, ndio kinaitwa kapile. Naam, basi ni vizuri kufahamisha kwamba kapile, ukinunua maharagwe, ukinunua chakula chochote kile, uende ukapike nyumbani, umenunua kitu kinaitwa kapile. Naam, basi mtazamaji na msikilizaji, najua umesoma kitu kuhusiana na chai na kuhusiana na chakula ambacho kinaitwa kapile. Niruhusu sasa nikusomee insha moja tu iweze kuchangamsha na insha ambayo samani itaweza kuburudisha watu wengi. Nayo nasoma insha inayo mada MWOMBA MUNGU SI MTOVU. Yaani mtu ambaye anaomba Mungu kwamba kama umezoea kuomba Mungu katika safari hii, katika shughuli za leo ama shughuli za kimaisha, lazima uwe ni mtu ambaye anaomba Mungu.
Hata ukitaka kufanikiwa katika masomo yako, ukitaka kufanikiwa kwa hiyo biashara yako, ukitaka kufanikiwa katika masomo yako, sharti uwe mtu mwombaji. Basi tunasema kwamba mwomba Mungu si mtovu. Niruhusu nikusomea basi insha hii. Baada ya kumaliza kipindi cha Kiswahili usiku huo katika shule ya bweni ya Eneakote, nilihakikisha kuwa wanafunzi haswa wavulana wameingia kwenye gane, kisha nikaelekea kwenye gari dogo nililostahili kupelekwa kitendeni nalo. Muda wa koo kumeza punje, nilifika na kuwasili kwenye makazi yangu. Kwa wale ambao hawajaweza kuelewa aya hiyo, nazungumza kwamba ni baada, huyu ni mwandishi ambaye anazungumza pale, amemaliza kipindi cha Kiswahili. Alikuwa anafundisha kipindi cha Kiswahili, kisha akamaliza kipindi kile, na kumbuka ulikuwa usiku, kumaanisha alikuwa shule ambayo ni shule ya bweni. Anasema kwamba baada ya kumaliza kipindi cha Kiswahili, bila shaka katika shule ambayo inaitwa Eneakote, kisha wanafunzi wakaingia kwenye gane. Ningetaka niseme kitu hapo kuhusu gane. Kuna bwalo. Bwalo ni chumba ambacho wanafunzi, samahani, bweni, si bwalo, bweni. Bweni ni chumba ambacho wanafunzi wanalala shuleni, inaitwa dormitories. Kwa hivyo bweni la wavulana ndilo linaitwa gane, bweni la wasichana huitwa dahalia. Tumesema mangapi hapo? Mawili kuhusu bweni. Bweni la wasichana dahalia, bweni la wavulana gane. Basi nasema hivi, huyu ambaye anazungumza pale anasema kwamba wanafunzi ambao ni wavulana wakaingia kwenye gane. Kisha naye akaingia kwenye gari dogo ambalo lilimpeleka kwenye nyumba yake ama kwenye kitende chake kule ambapo alikuwa anaishi. Hebu tusikie nini kimeendelea baada ya kufika makazi yake. Kawaida kama sheria, nilifika makazini nikiwa mwenye uchovu pamoja na njaa. Niliamua kuandaa mbondo kwa kabeji. Muda si mfupi, sima ilikuwa tayari. Nilikuwa katika pilikapilika za kukatakata kabeji. Lo, mbisho wa kuatua fuandi ulisikika. Nilipunguza sauti ya muziki ya mwengoya, kisha nikatega masikio yangu ndi, fungua, fungua. Leo utakifahamu kilichomfanya Mangisi kuwa na manyoya ya kipekee. Mtima wangu ulidunda dududu, karibu nitabawalie. Niliingiwa na kiwewe kama koo aliyepokonywa kifaranga wake na mwewe. Nifanye nini Mungu wangu? Nilijiuliza. Naam, mtazamaji na msikilizaji, huenda bado katika aya hiyo ya pili hujaweza kuelewa vizuri, lakini niko hapa niweze kufafanulia, niko hapa niweze kukuelezea kile ambacho tumesoma hapa. Kumbuka ambaye tunamzungumzia amefika nyumbani kwake sasa. Kumbuka ni jioni, ametoka shuleni, amefundisha, wanafunzi wameingia kwenye gane ama kwenye chumba chao cha kulala. Kisha anayezungumza hapa amefika nyumbani kwake. Baada ya kufika, alikuwa na kawaida mazoea yake, nasema kawaida kama sheria, alikuwa na mazoea, akifika nyumbani anapika chakula chake. Basi anasema kwamba ameandaa mbondo ambao ni sima, ugali, ugali ndio huitwa mbondo au sima. Baada ya kuandaa mbondo sasa au sima, akamaliza, hatimaye akaanza kukatakata kabeji. Anakata. Katika harakati ya kukatakata kabeji, anasema kwamba mlango wake ukabishwa ngo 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 kwa sauti kubwa. Ai, masalale, nani anayebisha mlango? Alipoenda kuchungulia kwenye dirisha, inasemekana kwamba, hebu sikia kwamba inasemekana kwamba alisikia sauti, fungua, fungua. Leo watu wako nje pale wanasema fungua mlango, leo utakipata kilichomfanya Mangisi kuwa na manyoya ambayo yamesimama. Mangisi ni nani? Mangisi ni kuku ambaye anakuwa na manyoya yamesimama simama, hiyo inaitwa mangisi. Wale watu walikuwa, msomaji anasema kale mtima wake, moyo wake ukaanza kudunda du du du, moyo ukaanza kupiga kwa mapigo, karibu aanze kujitabawalia. Kutabawali ni kufanya nini? Kwenda haja ndogo, kule kukojoa. Msomaji karibu aanze kujikojolea kwa kuwa moyo wake ulikuwa unadunda du du du. Naam, hebu tuende kimeenda kutoka hapo. Huku nikitetemeka tetete na kutapatapa kama nswi Atolewapo kwenye mawewa. Nilibonyeza nambari za nina yangu mpendwa, nikamwarifu kuwa huo ulikuwa usiku wake wa mwisho kusikia sauti yangu. Kisha nikamaliza mawasiliano. Nilipochungulia dirishani, salale, ukistaajabu ya Musa utaona ya Firauni. Majitu manene manene yaliyovaa barakoa za aina ainati yalizunguka kila nyumba wakizibisha kwa fujo na ghadhabu. Hapo ndipo nilibaini hakika kwamba mauti kuwa sina budi kupungia dunia mkono wa buriani. Mtazamaji na msikilizaji, haya hii ambayo tumesema inasema kwamba mtu ambaye alikuwa anabishiwa sasa, inasemekana akaamua kuchungulia dirishani aone, au anasema fungua mlango ni akina nani. Alipochungulia inasemekana aliona majitu, watu wa miraba mine, watu wanene wanene wanene, wamevaa barakoa, wamejifunika uso. La, inasemekana kwamba alianza kutetemeka tetete, akaanza kutetemeka tetete. Kisha kwa sauti, kumbuka kwenye nyumba yake kulikuwa na muziki, muziki wa mwengoya. Mwengoya ni nini? Mwengoya ni redio. Jina jingine la redio ni mwengoya. Basi inasemekana alikuwa amefungulia mwengoya pale, redio ilikuwa inatoa sauti ya juu, akapunguza sauti. Baada ya hapo sasa, baada ya kupunguza, ametuambia kwamba akachukua simu yake akapigia mama yake, akamwambia, mama, leo ni leo, leo utasikia sauti yangu ikiwa mara ya mwisho, kwa kuwa hapa huenda nikauawa. Kwa hivyo, na kutoka pale akaachana na simu. Hebu tusikie nini kimeendelea kutoka hapo. Katika hali hiyo nilianza kuomba dua nikifahamu kuwa mwomba Mungu si mtovu. Mara dirisha likavunjwa. Nilitamani ardhi pasuke na kunimeza mzima mzima. Nikatamani kulia, lakini mawazo yakaniingia kuwa kilio si dawa. Upesi kama umeme niliufungua mlango kuuparama ua wa mawe uliojaa chupa zilizovunjika vunjika. Nilikatakatwa mikono na chupa, lakini msomaji, sitakulaghai nikikwambia kuwa siku hizi chungu wowote. Majitu matatu yenye sime kali kali yalinifuata unyo unyo. Nilichana mbuga kama duma nikiwa nusu uchi. Nayo majitu yale hayakuachwa nyuma, yalitoa ndimi zao nje. Usiku huo ungedhani ni kembu wakati wa kiangazi. Naam, tega masikio mtazamaji na msikilizaji, nikuelezee kile tunasema pale. Inasemekana kwamba baada ya hapo akaomba, ambaye tunamzungumzia akaomba, akapiga dua, akaomba, mara dirisha lake likavunjwa. Alitamani ardhi pasuke, alitamani aingie ndani ya ardhi. Sababu ni kwamba anaona kifo kinamchungulia hivi, kifo kinamkondolea macho, lakini atafanya namna gani? Akatamani kulia, lakini tangu lini kilio kikawa dawa? Hakuweza kulia. Lakini mara kwa mara akafungua mlango upesi, akakimbia na kuupara ua fence. Akapanda ua ambao ulikuwa umejaa chupa ambazo nafikiri mtazamaji na msikilizaji huwa mnaangalia ukuta ambao unakuwa na chupa pale juu juu. Inasemekana alifungua mlango kwa mbio, kisha kufika pale akapanda ule ua ambao ulikuwa na chupa chupa chupa, akakatakata mikono, akakatakata sehemu, lakini hakujali kwa kuwa alikuwa anajaribu kujiokoa. Akaruka upande wa pili wa ua, akaanza kuchana mbuga, akakimbia yale majitu nayo wakapanda ua, wakamfuata unyo unyo, moja kwa mbele, wengine wako nyuma pale wanamfuata. Walikuwa wamejaa, walikuwa wamebeba sime. Sime ni nini? Sime ni aina ya kisu ambacho kinakuwa kikali pande zote, kinaweza kukata pande hii, kikata pande hii. Majitu yamebeba sime, yanamfuata unyo unyo. Naye mtazama huyo ambaye anazungumza akachana mbuga, akakimbia kama duma. Nataka utafakari maneno hayo, uone jinsi alivyokuwa anakimbia. Hebu tusikie kimeendelea kutoka hapo. Baada ya kitarifa cha kilomita 5 hivi, niliponea chupuchupu kwa majitu yale. Nikiwa bado naelekea nisikokujua, mara nisikia nimekabwa kooni na kupigwa makofi yalionifanya kuona kisunzi. Si hayo tu msomaji wangu, Walinitoa nguo nikabaki rabana, baridi shadidi iliniteka makunja. Kumbe singeponea nilivyodhani. Hakika jambo usilolijua ni usiku wa giza. Mtazamaji anayezungumza pale anasema kwamba alipokimbia baada kama kilomita 5 hivi, akadhani kwamba yale majitu yamemuondokea. Sasa akaanza kutembea pole pole, mara kama ndoto ndotoni, akasikia amekabwa koo. Kumbe yale majitu ni kama alikuwa amejipanga. Wengine walikuwa kule mbali, wakamshika pale, wakamtoa nguo zote, wakamwambia leo ni leo. Wakampiga makofi karibu aanze kuona kizunzi. Naam, hatimaye tunapomalizia, nilibebwa hobela hobela huku nimefungwa mdomo, mikono na miguu. Siku hiyo farisi wangu nilielewa methali semayo, asiyejua kufa tazama kaburi. Kumbe watu wale walifahamu vyema makazi yangu. Nilipoteza fahamu kwa muda, nilipopata fahamu tena nilikuwa pale pale nilipotoka katikati ya majitu na watu wa miraba minne. Mmoja wa mataruma manne aliniuliza niombe ombi fupi kabla sijapiga dua teke. Ewe Mwenyezi unayeokoa watu wako, ikiwa unaishi niokoe sasa hivi. Niliomba ombi fupi. Msomaji wangu, baada ya ombi hilo nilijipata nimepaa kama ndege angani nikiwa uchi wa mnyama na kuelekea katika kituo cha polisi. Majitu yale yalipigwa na butwaa chakali hadi yakatokomea kusikojulikana. Hapo ndipo nilipomaizi kwamba methali nasema MWOMBA MUNGU SI MTOVU, aidha Mungu si Athumani. Mtazamaji na msikilizaji, wakati insha imemalizika, amesema kwamba baada ya hapo yale majitu yalimpata, wakampiga makofi, yakamtoa nguo, na hatimaye wakamwambia sasa, yale majitu yakamwambia omba ombi la mwisho kabla hajaweza kusafirisha nyogomeo. Akaomba akasema, hewe Mungu nayeokoa, naomba uniokoe kuanzia sasa hivi. Mara kama ndoto ndotoni, akapewa mabawa, akapaa kama ndege, na hatimaye hivyo ndivyo alivyoponea chupuchupu. Na hapo ndipo mtazamaji tumemaliza kwa kusema kwamba MWOMBA MUNGU SI MTOVU. Kwa hivyo ukiamini Mungu wako, ukimwomba ataweza kufanya jambo ambalo linaonekana haliwezekani kwa macho ya mwanadamu, ataweza kulikamilisha. Kama vile huyu alipewa mbawa akapaa hadi akafika kule alikokuwa ameelekea. Basi ewe ambao umenisikiliza, ewe ambao umenitazama, ningetaka nikwambie shukurani za dhati kwa kuwa umenitazama, shukurani za dhati kwa kuwa umenisikiliza. Kumbuka mtandao ni gani? Somo Sifika Channel. Kutoka saa 2 kuendelea utakuwa unanipata siku ya Dominika ambayo ni siku ya Jumapili na siku ya Jumanne. Siku kuanzia saa ngapi? Kuanzia saa 2 kuendelea nitakuwa nikija kwako. Basi nashukuru kwa wote ambao wamenisikiliza, nashukuru kwa wote ambao wamenitazama. Kongole za dhati. Swadakta.